Hali ya hewa iko shwari kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezitazama kwenye simu yangu hapa. Imeniambia kwamba mpaka Jumamosi hakutakuwa na lolote zaidi ya hali ya hewa kuwa shwari kama tulivyo sasa hivi. Kwa hilo manake itaturuhusu Yanga tuweze kucheza mpira wetu. Sasa tutakapocheza mpira wetu ndipo hapo tutakaposema kwamba uwezo ukacheza dakika 90 Mayele akakuacha. Umeelewa? Mayele lazima aongoze goli moja, hiyo ndo rekodi yake kwenye michuano yote hii ya kimataifa. Anapokuwa Mayele manake tayari Yanga inaongoza goli moja. Na hata isipotokea lazima tutashinda. Kwa hiyo manake mimi mpaka sasa hivi naamini kwamba tunaongoza goli moja. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta goli moja. Tutalipataje? Niachie mimi ambayo ndo naenda huko.
Yaani saa hizi hata safari hamjaanza mnaongoza goli moja.
Ni kwa sababu Mayele akiwepo tu yeye, rekodi zinasema hivyo. Akiwepo yeye hawezi kumaliza dakika 90 lazima. Na wao wale saikolojia yao ni kwamba wanaamini mechi wameshaimaliza. Kwa hiyo wataenda kule kujiangusha kupaki basi. Sasa mtu ambaye anajiangusha na kupaki basi dawa yake ni kumpelekea moto. Peleka sana moto, umeelewa eh? Mpaka wafanyeje? Watoke kule nyuma waje wao kushambulia, watupe sisi nafasi ya kuweza kuwataki na kupata magoli. Nikwambie hii mechi tunakwenda kuimaliza na kwa kipekee nimshukuru sana mama yetu Samia kwa kuweza kutupatia ndege, kwa sababu sio rahisi. Mimi unajua naingia kwenye rekodi yani wakati Yanga inaingia kwenye Hansard ya bunge na mimi naingia kwenye Hansard ya mashabiki. Umeelewa? Kwanza kuwa shabiki wa klabu mwenye rekodi ya kwenda kushuhudia michuano mingi kwa ngazi ya klabu hasa nje. Utawala huu tu wa mama, nimeenda Nigeria, nimeenda Uganda, South Africa.
Maana umeendaenda.
Kwa hiyo nimetembea tembea, passport kidogo imegongwa gongwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini tunasema kwamba tutakwenda kuitendea haki hii nafasi kwa maana ya kurudi na ushindi.
Jimmy, mnaenda kutafuta zaidi ya magoli mawili ugenini. Mnadhani itakuwa rahisi kwenu?
Umesema magoli mawili tu? Sio mawili kaka, sisi tunakwenda kutafuta ubingwa. Unajua ukishaika mentality ya goli mbili na yeye anaweza akapata moja, itakuwa piga ni kupige. Unajua huyu bwana naye miayusho sana. Unajua alichoniambia? Anaambia bwana, hakikisha ukifika kule tukibahatika tukachukua ubingwa, wakati sasa kuvaa medali, basi vaa medali ya Feitoto. Hapa kwani iko mbali?
Mwalimu alisema na yeye anaita.
Niwaambia wewe mwalimu, medali ya Feitoto ya kwangu. Na ya kwangu mimi nimesikia unaitaka, lakini medali ya kwangu naichukua. Umeelewa? Hata ukichukua wewe irudishe huku. Yes kasusa. Yeye kasusa, si ndio? Kama kasusa.
Hivi Feitoto Feitoto ni nani?
Mimi nataka medali tu. Mambo ya nani nani, mimi nataka medali yake.
Acha nini naye bwana?
Yes jeuri.
We piga tu naitaka.
Yes jeuri. Basi tunachukua medali yake tu.
Nyinyi mnataka medali yake. Lakini sio haki yake kuipata.
Aweze kuipata. Umesusa?
Jina yake.
Umesusa katikati jina lake, kwani pale wanasoma majina?
Nyota kwenye kikosi cha nyota.
Pale wasomi majina, wanasema tu haya wachezaji wa Yanga njooni mvae medali, atakuja huyu anakuja huyu mwakilishi wa Feitoto.
Sasa wewe utashuka pale? Kumbe siku hizi.